Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa ni kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kila neema aliyotuneemesha nayo, sawa sawa iwe ni neema ambayo twaijua na pia hata kama ni neema ambayo hatuijui, sawa sawa iwe ni neema iliyodhihiri na hata kama ni neema iliyofichika. Katika kila namna turejesheni shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tusimswalie mtume kwa uchache sallallahu alayhi wasallam, bali tukithirisheni katika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia tuongezeni bidii yetu katika kumcha Mwenyezi Mungu, tuongezeni bidii yetu katika kumtii Mwenyezi Mungu, tuongezeni bidii yetu katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika dakika ambazo ziko mbele yetu mpaka kufikia wakati wa Isha, kuna mawili matatu ambayo kwamba tumeandaa ili tuweze kuja kuelekezana nayo, tuweze kuja kufundishana, tuweze kuja kuongozana. Almuhimu tufikie katika lengo zuri ambalo ni kuijua dini yetu, kutaka radhi za Mola wetu, kufuata mafundisho ya mtume wetu, na kwa wakati tulioko pia iwe ni nafasi ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, kwa sababu leo Jumapili, Jumapili itakaofuatia insha Allah tayari tutakuwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja katika Qur'an, ametaja Mwenyezi Mungu ya kwamba amemuumba mwanadamu kutoka mbali, maumbile aliyomuumba kutoka huko mpaka akamleta akawa hivi anavyoonekana. Ukienda katika Suratul Mu'minun kuanzia aya ya 12 mpaka 14, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tumemuumba mwanadamu kutokamana na udongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameanza kuelezea asili ya mwanadamu kuanzia kwenye Udongo huko tumemuumba mwanadamu kwa udongo. Thumma ja'alnahu nutfa, kisha tukamjalia akawa ni tone la manii. Ametoka kwenye udongo, sasa amekuwa ni tone la manii. Fi qararin makin, ambalo tone hilo laingia katika uzao wa mwanamke, latulia, halafu mambo mengine yanaendelea hapo. Anaendelea kusema Mola wetu, thumma khalaqna an-nutfa, lile tone la manii ambalo limeingia katika yale matulio, ambapo matulio ni kizazi cha mwanamke, linapoingia mule ndani lile tone, Mwenyezi Mungu asema tunaumba, khalaqna an-nutfata alaqa, twaliumba la wapande la damu, lakaa siku 40 kulingana na hadithi ya Mtume, lageuka lile tone la manii, lageuka lawa ni pande la damu. Mwenyezi Mungu aendelea kusema fakhalaqna al'alaqata mudgha, hilo pande la damu nalo linakaa siku ambazo linakaa, Mtume ametuambia ni siku 40, linakaa linageuka nalo linakuwa ni pande la nyama. Angalia namna Mwenyezi Mungu alivyoeleza kutoka mbali: udongo, tone la manii, pande la damu, pande la nyama. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema fakhalaqna almudghata idhama, pande likiwa la nyama sasa twaligeuza, twaliumba linakuwa mifupa. Anatengenezwa mwanadamu likiwa mifupa, Mwenyezi Mungu anasema fakasawna al'idhama lahma, hiyo mifupa tukaivisha nyama. Ndio mimi na wewe tukifa, nyama zote hizi tulizonazo zitatuvuka, zote zitaondoka, tutaregea pale pale kwenye nini? Kwenye mifupa, tutaoza kabisa. Mwenyezi Mungu asema nyama tukaivisha mifupa, tukaivisha nyama. Mwenyezi Mungu asema thumma ansha'nahu khalqan akhar, baada ya mifupa kuifanya ikawa na nyama juu yake, mtoto sasa tunaendelea kumkuza makuzo mengine, azaliwe, awe akue, atambae, atembee, awe mtu mzima, arudi tena awe kama mtoto mdogo, arudi kule kule chini ya mchanga alikotoka, ambako Mwenyezi Mungu amekutaja mwanzo. Tumemuumba mwanadamu kutokamana na mchanga, udongo kule mwanzo. Ndio sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, sisi tumewaumba kutokana na huo mchanga, ndio huo huo udongo, na humo ndani tutawaregesha. Kwa hiyo tumewaumba na huo, na hapo hapo ndani tutawaregesha, kisha tutarudi tuwatoe tena kwa ajili ya hisabu. Kwa hiyo umetolewa kwenye mchanga, utarudi kisha utatolewa tena mara nyingine. Haya Mwenyezi Mungu ameeleza katika aya hii, kisha aya ikamalizika na maneno fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mzuri zaidi mwenye kuumba. Hakuna na haitokuwepo tabaan. Mwenyezi Mungu ndio ametuumba katika maumbile mazuri sana, ametupa viungo, ametupatia mwili mzuri kiasi cha kwamba we mwenyewe ukitoka katika matumbo ya mamako ukijiangalia kwenye kioo wajiambia alhamdulillah, nimepewa sura nzuri, nimepewa mikono mizuri, miguu mizuri, kimo kizuri, mwili mzuri. Haujiangalii kisha ukajiambia natisha mimi. Kijiangalia wajiambia alhamdulillah. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sehemu nyingine katika suratu Ghafir aya ya 64 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, aelezea namna alivyotuumba vizuri. Anasema Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qararan was samaa binaa wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Mwenyezi Mungu amewapa sura nyinyi hizi Na akazifanya nzuri zaidi sura zenu. Ahsana suwarakum, amezifanya mzuri. Kila mmoja sura yake aliyopewa ni mzuri, na sura yako ni wewe tu duniani, hakuna mwenye sura kama yako. Kila mmoja Mwenyezi Mungu katika ajabu ya maumbile yake amempa sura yake. Hata wale tuwaitao mapacha, ukiwaangalia wafanana sura zao, lakini kila mmoja ana sura yake. Kwa ukimuona wajua huyu siye yule, na ukimuona yule wajua yule siye huyu. Kwa nini? Kwa sababu sura kila mmoja ana yake, ingawa kuna kufanana tu kidogo ama sana, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa sura yake. Wewe ni wewe peke yako katika uzuri wako. Wewe ni wewe peke yako katika Mwenyezi Mungu kukupatia sura mzuri. Na haya ya Mwenyezi Mungu kutuumba katika haya maumbile mazuri amejisifu nayo pia katika sura Tin, wattini wazaituni wa turi sinina wa hadha albaladil amin. Kisha Mwenyezi Mungu akasema nini? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwanadamu tumemuumba yale maumbile mazuri zaidi, mazuri tumemuumba. Kwa hiyo ukijiangalia wewe mwanzo mpaka mwisho, hayo maumbile, sura yako, macho yako na mikono yako, miguu yako na viungo vyote, Mwenyezi Mungu asema ameviumba katika maumbile yaliyo mazuri zaidi. Ndugu yangu Muislamu, ukilielewa hilo na ukalifahamu vizuri kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba maumbile mazuri, na maumbile mazuri ni maana ametupa viungo vizuri, macho yetu yaona, pua zetu zanusa, midomo yatamka na ina ladha, na kadhalika, akili zafahamu, mikono ni mizima, miguu vile vile, tumbo tupu. Mwenyezi Mungu akikuumba vizuri namna hiyo, usikae ukajiambia ya kwamba basi mimi macho yangu yaonekana nilipewa ili nitizame nitakacho. Usikae ukijiambia mimi miguu yangu nilipewa ili nitembee kuenda nitakapo. Usikae ukijiambia mikono yangu na fikra zangu, mikono nitashika nitakacho na mawazo yangu pia nitawaza nacho kitaka mimi. Jua Mwenyezi Mungu amekupa hivi viungo na ana lengo lake ambalo yalitaka kwako wewe kukupa viungo hivi. Yule ambaye hana na wewe, tofauti yenu ni nini? Una special gani kwa Mwenyezi Mungu mpaka akakupa? Yaani una nini cha zaidi mathalan? Kipi? Yule hana miguu, mimi na wewe tunayo. Tuna special gani mpaka sisi tukapewa? Hatuna special wowote. Sisi tuweza kuwa kama yeye tu tukakosa wakati wote, lakini Mwenyezi Mungu ametupa kwa sababu kuna jambo alitaka kwetu. Jambo lenyewe ni jambo gani? Jambo lenyewe ambalo Mwenyezi Mungu atutaka katika hivi viungo, anatutaka tuvitumie katika ile njia ambayo yamridhisha yeye, tuvihifadhi visiende katika njia ambayo haimridhishi yeye Mwenyezi Mungu. Hivi viungo vyetu tumia pale Mungu yuaridhika, pale ambapo Mwenyezi Mungu haridhiki vihifadhi, usivitumie hapo, usiende kuvitumia huko kabisa, wakati wajua huku Mwenyezi Mungu hafanyi nini? Haridhiki. Isome hadithi ya Mtume iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, hadithi maarufu. Mtume aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni watunga, kila mmoja kuna kitu yuakichunga, anakilinda, anakihifadhi kisiharibike, na mtakwenda kuulizwa kuhusu hivyo vitu ambavyo nyote mlikuwa mwavichunga. Mtume anasema Rasulullah, fal amiru ra'in, kiongozi yule ni mchunga, ni mchunga yule. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, viongozi watakwenda ulizwa mulikuwa mkichunga namna gani. Sikize vizuri hadithi.
Anasema Mtume, warajulu fi ahlihi ra'in, na mwanamume ama mume kule nyumbani kwenye familia yake ni mchunga naye pia. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na mume atakwenda ulizwa nyumbani ulikuchunga vipi wewe, mke na watoto. Anataja Mtume, walmar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun, na mwanamke pale nyumbani kwa mumewe, yani pale nyumbani kwake alipoolewa ni mchungaji na ule mke pia naye. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha alhadith, huu mwanamke pia atakwenda kuulizwa kuhusu alichokichunga pale nyumbani. Hadithi tuikomeshe hapo, mbele imeendelea kutaja watu wengine, tukome kwenye hawa watu watatu. Ametajwa kiongozi, ataulizwa kuhusu raia, si ndio hivyo? Ametajwa na mume, ataulizwa kuhusu familia aliyokuwa akiichunga, na ametajwa mke, ataulizwa kuhusu nyumba ambayo yeye pia alikuwa akiichunga. Hii hadithi ambayo yazungumzia namna ya kuchunga chunga imeshereheshwa na mwenye Dalilul Falihin lituruqi Riyadhis Salihin. Anasema katika kuisherehesha hadithi hii, sikiza haya maneno ndio muhimu uelewe namna gani viungo vyako Mwenyezi Mungu atakaovihifadhi visiende katika mambo ya haram. La amra lahu wala zauja wa huwa al-insanu fi nafsihi. Hii inamhusu hata yule ambaye si kiongozi, hata yule ambaye hajaoa, hata yule ambaye hajaolewa. Hadithi ya Mtume imetaja hawa watatu ambao ndio tuliowataja sisi hapa na wengine wapo: kiongozi, mume na nani? Mke. Huu shekhe asema basi usidhanie watakaoulizwa ni hawa tu shekhe, si hawa tu. Hata kama wewe uongozi hujapata, hata kama wewe hujaoa, hata kama wewe hujaolewa pia, anasema fa innahu, mtu ambaye yuko hivyo, si kiongozi, hajaoa, hajaolewa, fa innahu, mtu huyo ra'in ala jawarihihi, ni mchunga wa viungo vyake. Ni mchungaji wa nini? Viungo vyake. Kwa hiyo kukiwa na barobaro mtaani ambaye barobaro huyo hajaoa yeye, akisikia hadithi hii kwamba watakao kwenda kuulizwa ni kiongozi, mume, asema ah, mimi bado sijaoa, mimi sina kuulizwa. Shekhe anamwambia huyo mtu, wewe utaulizwa kwenye viungo vyako. Viungo vyako ulivichunga vipi? Mwanamke akisikia mke aliolewa ndo ataulizwa, aweza sema mimi sijaolewa, kwa hiyo mimi siulizwi. Shekhe anamwambia huyo mwanamke, wewe mwanamke pia utaulizwa viungo vyako, viungo utaulizwa. Anasema fa innahu ra'in ala jawarihi, ni mchunga juu ya viungo vyake. Fayafalu alma'murat, inatakiwa mtu afanye yale aliyoamrishwa. Wayajtanibu almanhiyat, na ajiepushe na yale aliyokatazwa. Fi'lan, kivitendo ajiepushe. Wa nutqan, kimatamshi pia, kama umekatazwa jiepushe. Wa i'tiqada, na itikadi pia, kama haifai jiepushe nayo. Fajawarihuhu wa qiwahu wa hawasuhu raayahu, anasema viungo vyako, nguvu zako, hisia zako ndio wachungaji wako utakaokwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo viungo ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa akatuumba vizuri sio bure. Mwenyezi Mungu atutaka tuvihifadhi, atutaka tuvichunge, na huyu shekhe amevikusanya vyote kwa pamoja, ametuambia jawarihuhu, viungo vyake mtu vyote atakiwa vifanye nini? Avichunge, avihifadhi, asiende kuvitumia katika namna ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza. Kwa hiyo hivi vyote ni viungo kwa jumla. Wacha tuvitaje kimoja kimoja vile ambavyo tutaweza kuvitaja, tuone Mtume ametufundisha namna gani kwenye viungo vyetu. Na katika viungo vyote ambavyo mwanadamu anavyo, kiungo hatari katika vyote ni ulimi.
Huu ni ulimi ndio hatari ya kwanza. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ya kwamba ulimi usipouzuia ukauhifadhi hauwezi kuokoka, lazima utakuwa na kuadhibiwa. Na haya ni maneno alipojiliwa na sahaba mmoja akiitwa Uqba ibn Amir. Huyu sahaba alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, man najat? Rasulullah, kuokoka ni vipi? Nielezee mambo ambayo yanaokoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, ili uokoke, amsik alaika lisanak, uzuie ulimi wako. Ulimi si ni kiungo? Mwenyezi Mungu akikujalia ulimi fasaha, si amekupenda na amekukirimu? Si kila mmoja ni fasaha, Sheikh. Kuna watu watasimama azungumze masaa 5 hakuna liloeleweka hata moja. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia ndani ya dakika 2 tu umeshaeleweka. Ule ufasaha, ulimi mzuri uliopewa, hicho kiungo usipokihifadhi wewe ukakiacha, watukana, watoa matusi, maneno ya dharau, kejeli, masimango, hujali wewe, huo ulimi utakufanya usiokoke. Mtume hapa ameulizwa kuhusu kuokoka, hakumwambia usahaba ili uokoke hakikisha wewe mali yako yote umeitoa, umebakia huna kitu, hapo utakuwa umeokoka. Mtume yote amelitaja la ulimi, amwambia amsika alaika lisanak waliyasaka baituk wabki ala khati'atik, uzuie ulimi wako, jizoeshe kukimbia fitna, kaa nyumbani, lia kwa madhambi ulioyatenda, mlilie Allah kwa madhambi ulioyachuma wewe. Mtume ameanza na amlika alaika lisana. Ulimi huu wenyewe wanaoita malikul a'dha, wanaoita hivyo mfalme wa viungo, ni uno ulimi. Ulimi unu wenyewe wanaoita mfalme kwa sababu viungo vote vamuandamanani huyo ulimi. Ulimi akiwapeleka vizuri wote watakwenda vizuri. Ulimi akiwapeleka vibaya viungo vingine vote watakwenda vibaya. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, hadithi ya Sa'id al-Khudri iliyopokewa na al-Imam at-Tirmidhi, anasema Mtume, idha asbaha ibnu Adam, mwanadamu pale anapoamka asubuhi pale, fa innal a'dha'a, viungo hivi tulivyopewa na Mungu, viungo tukaffiru lisan, vinautahadharisha ulimi, vinauonya ulimi, vinaukemea. Taqulu lah, viungo vingine vya uambia ulimi, na we mwenyewe huna habari ha? We mwenyewe hujui, na haya labda waweza jiuliza yatendeka vipi? Sisi hatujui yatendeka vipi, lakini aliotuambia kwamba yanatendeka ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yanatendeka. Usiamke usubuhi ukaanza kutegesha sikio, nataka nisikie viungo vikiuambia ulimi. Utategesha, time zitaenda, husikii, lakini viungo vinauambia ulimi. Rasulullah ametuambia hivyo, na sisi tunaamini maneno tuliambiwa na Mtume. Viungo vya uambia ulimi, ittaqillah, mche Mungu. Wewe ulimi, wewe mche Mungu. Fa innama nahnu bik, kwa sababu sisi twakufuata wewe. Viungo vyasema sisi bana twakufuata wewe, wewe ndo mfalme wetu. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ulimi ukinyooka ukaongea ukweli, wajihifadhi, hauleti matusi, hata sisi viungo pia tutanyooka. Wa in awajajta, wewe ulimi ukienda jongo, iwajajna, sisi viungo vingine pia nasi tutaenda jongo. Viungo huwa vya uambia nani huo? Ulimi. Ndio maana ulimi ukaitwa mfalme wa viungo. Hicho ndio kiungo hatari kabisa, na ndio maana kikawekewa malaika, akawekwa Raqib na Atid. Hawa wamewekwa kwa sababu ya huu ulimi.
Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, malaika wawili, mmoja kuliani mwingine kushotoni, wanafanya nini? Mwenyezi Mungu asema ma yalfidhu min qawl, hatamki mtu neno lolote. Kutamka watamkana nini? Ulimi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hawa malaika wawili wako hapo, mmoja kulia mmoja kushoto. Ametamka nini? Inaandikwa. Ametamka nini? Ulimi umewekewa malaika wawili kwa namna ambavyo ni kiungo ambacho kina hatari usipokitumia katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitaka. Na ndio yule sahaba mmoja anayeitwa Muadh ibn Jabal, siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, dullani ala amalin yuqarribuni min aljanna, nijulishe amal ambayo itanikaribisha mimi na pepo. Anamwambia Mtume, nijulishe amal gani ambayo nikiitenda itanikaribisha na janna. Mtume alimtajia mambo mengi mengi, ukisoma hiyo hadithi, mambo ya kiiman alimtajia mambo kadha wa kadha, chungu nzima. Wewe ukitaka ujue amali ambayo itakuingiza peponi, wayubaiduni minan anin nar, na itakuweka mbali na moto, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Mtume akataja mambo mengi, kisha akataka kuyafupisha yale mambo mengi, kuyafupisha kwa ufupi, akamwambia hivi, ala adulluka bimalaki hadha kullihi, haya yote niliyoyataja sinkuelezea amemilikiwa na kitu gani, kidogo tu ambacho ndio kilomiliki haya yote. Wale sahaba akamwambia Mtume, nieleze Muadh, nieleze ya Rasulullah. Fa akhadha bilisani, Mtume akaugusa ulimi wake, kisha akamwambia kufa alaika hadha, huu uzuie huu, hayo mambo yote nilokuambia ni huu utakuwezesha, ukiuachilia yote atakushinda. Kufa alaika hadha, uzuie hunu. Mtume akamwashiria kwenye ulimi. Yule sahaba alipoelezewa hivyo akashtuka, akamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, sisi tutakwenda kuadhibiwa haya maneno tunayoyaongea haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nasa ala an-nari illa hasaidu alsinatihim. Muadh, wewe mbona umeghafilika? Umeghafilika wewe, hujui kinachotia watu motoni sana ni nini? Anamwambia ni ulimi. Hunu ulimi hunu ndio unawatia watu motoni kwa wingi huu. Angalia namna gani usipohifadhi viungo ulivyopewa na Mwenyezi Mungu vitakupeleka katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupatia viungo, na hivi viungo ametutaka tuvichunge. Usipovichunga vitakuwa sababu ya wewe kuadhibiwa. Na ndio mmoja katika waja wema alikuwa akisema namna hii, akiitwa Hatim, Abu Hatim al-Asam. Alikuwa akisema, lau anna sahiba khabarin jalasa indak, lau kama kuna mtu amekuja kuchukua habari zako na yuko hapo mbele yako ameketi, kuna mtu ajua kabisa huyu ninaoyasema yuanrekodi, alafu ende akanipeleke mbele huko. Anasema kunta tataharrazu minhu, si ungelijikinga naye ama ungeliongea tu ovyo ovyo, ungelifanya nini? Waweza ukanyamaza kimya kuanza asubuhi mpaka jioni, kwa sababu nikiongea huyu jamaa yuani rekodi. Anasema si ungejikinga naye. Anasema wakalamuk, maneno yako basi yu'radu ala Allah, yanapelekwa kwa Mungu. Malaika wawili hao wanasajili. Ikiwa mtu akiwa mbele yako ya rekodi utakuwa mwoga. Je, hawa malaika wawili wako na wewe na wanakurekodi unachokifanya? Fala tataharraz, mbona hapo hujikingi? Mbona hukai vizuri? Mbona huogopi ukanyamaza, waongea tu utakalo? Kwa hiyo mwanzo kwenye ile hadithi ya kullukum ra'in tulitajua viungo vyote, lakini tumeongeza kiungo cha pili ambao ni ulimi, ili mtu aone namna gani asipohifadhi viungo vyake ataingia kwenye hatari.
Lakini uache ulimi, liangalie jicho nalo pia. Jinsi gani mtu asipolihifadhi jicho ataingia kwenye hatari. Aya za Qur'ani zimetamka wazi wazi katika Suratun Nur 30-31, Mwenyezi Mungu aliposema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini macho yao hayafumbe. Macho haya, fumba macho, usiwe kila kitu wewe umekodoa jito, hutaki kupitwa. Macho yafumbe, kwa sababu usipoyafumba utakwenda kuadhibiwa kwa kule kukodoa kodoa jicho tu. Waumini wa kiume wameambiwa hivyo, na ni sisi. Waumini wa kike wameambiwa aya mbele yake, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna. Na waumini wa kike pia hatujawasahau, wao pia macho yao wayaweke chini. Kwa hiyo wanaume wahifadhi macho na wanawake pia wahifadhi macho. Maana yake ikiwa wewe macho yako uyahifadhi, utakwenda kuadhibiwa na hao macho. Ikiwa mwanamke macho yake hayahifadhi, atakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya hayo macho. Macho haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja yuampa wasia Sayyidina Ali, akamwambia ya Ali, la tutbi'i an-nadhrata an-nadhra fa inna laka al-ula wa laysat laka al-ukhra. Ali, ukitizama usitizame tena, tizamo la kwanza lako, la pili si lako. Tumemwambia Ali, ukitizama ilikuwa kuna kitu umeangalia, basi ukigeuka kando usijiambie sikuona vizuri, hebu ngoja, ukaregesha. Amwambia Mtume, ukitizama usitizame tena. Ile mara ya kwanza lakal ula haina dhambi, kwa sababu haikuwa makusudio yako. Walaisat lakal ukhra, lakini la pili linao dhambi, utakwenda kuadhibiwa lile jicho la pili. Kwa hiyo ukitizama mara ya kwanza na usigande ukasema tuliambiwa, ukiregesha mara pili inakuwa ndio. Kwa hiyo hii moja mimi nazuia, utakuwa uko pale pale kama umetizama mara mbili tu. Mtume amuhusia Sayyidina Ali kuhusu jicho kwa sababu gani? Kwa sababu jicho ndiyo hatari kubwa. Ile siku alipokuwa akiwaambia masahaba musikae barazani, iyyakum waljulusa fi turuqat, mabaraza haya njiani njiani musikae. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ma lana buddun min majalisina natahaddathu fiha, hatuna budi sisi hivi vikao tumvizoea, maskani zetu hizi twaketi tupiga story. Mtume akamwambia, fa idha abaitum illa almajlis, ikiwa hamuwezi kujizuia kuketi, lazima mwende mkakae katika hizo maskani za njiani njiani. Akamwambia, fa'atu tariqa haqqahu, njia ipeni haki yake, ketini lakini njia ipeni haki yake. Wakamuuliza, haki ya njia ni ipi? Mtume akawaeleza. Jambo la kwanza akawaambia, ghadhul basar, haki ya njia kwanza ni ufumbe nini? Jicho. Fumba jicho lako ukiketi huko, kwa sababu matatizo yote hutokea hapo katika kufumba jicho. Ndugu zangu, nafikiri kufikia hapa hata nyinyi wenyewe mumeona ni namna gani kweli viungo tumepewa, lakini tutakaniwa tuvihifadhi, tusivitumie namna yoyote. Na sisi tumetaja viungo vichache, tulivitaja vyote mwanzo, tumetaja ulimi, tumetaja na macho, lakini tuna moyo, uhifadhi moyo wako, tuna mikono, uhifadhi mikono yako, tuna miguu, tuna tumbo, tuna tupu. Zote hizi twatakaniwa tuzihifadhi. Na Mtume katika kuzikusanya alizitaja katika ile hadithi, akawa yasema macho mawili haya kuzini kwake ni kule kutizama visivyofaa kutizamwa. Mikono miwili hini kuzini kwake ni kushika ambacho hufai kushika. Miguu miwili kuzini kwake ni kule kutembea sehemu ambazo hukutakikaniwa kutembea. Tumbo kuzini kwake kutia cha haramu. Mtume akatajataja, kisha mwisho akasema tupu ndio ambayo itasadikisha yote haya.
Akavikusanya viungo vyote ili Muislamu ajue kwamba ni jukumu langu kuvihifadhi viungo vyangu visiende katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa hiyo ndugu zangu, viungo vyetu kwetu ni amana. Ukijiona umeumbwa vizuri, hiyo sio kwa sababu ukawa uwaone wale ambao bado uone kama vile wewe ulikuwa mjanja sana, wao walikuwa ujanja wako hawana. Mwenyezi Mungu akikuumba vizuri, akakupa viungo timamu, akili timamu, basi anachokitaka kwako ni hivyo viungo uvitumie katika njia ambayo yamridhisha. Usipovitumia ukaviacha, macho yako ukayaacha, chochote watizama, mdomo ukauacha, lolote wasema, tumbo ukaliacha, chochote watia, miguu kaiacha, tupu kaiacha, ndio pale utakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya hivyo hivyo viungo ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amekupatia. Ndugu zangu, ikiwa na haya pia yamefahamika kwamba viungo tulivyopewa twatakiwa tuvihifadhi na tuvitumie katika njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu, basi tuelewe jambo hili la mwisho ambalo ndio tutaka tumalizie nalo muhadhara wetu. Tuelewe ya kwamba hivi viungo tulivyopewa vina tabia ya kuzoea, vina tabia ya kuzoea, na ndio maana mada yetu tukaiita viungo na mazoea. Viungo na nini? Na mazoea, kwa sababu hivi viungo hivi vina tabia ya kuzoea. Mkono wako una tabia ya kuzoea, macho yako yana tabia ya kuzoea, akili yako inao tabia ya kuzoea, tupu yako na tumbo lako zina tabia za kuzoea, na miguu yako inao tabia ya kuzoea. Zazoea nini? Hivi viungo vinao tabia ya kuzoea shari vikizoezeshwa shari, na vinao tabia ya kuzoea kheri vikizoezeshwa nini? Kheri. Vile utakavyovizoesha hivyo hivyo ndivyo ambavyo viungo vyako vitafanya nini? Vitazoea. We mwangalie mtu ambaye amevizoesha viungo vyake vyote kwa ujumla, vyote amevizoesha kuketi msikitini, mazoea yake mwenyewe kuketi ndani ya nini? Kwa hiyo macho yake, viungo vyote vya mwili yani vimeshazoea haya mazingira ya nyumba ya Allah, vimezoea. Akiketi nyumbani kule, akimaliza kula husikia dhiki ndani ya nyumba, hutoka huyo akaenda zake wapi? Msikitini. Kenda akaketi tu pale msikitini, hana afanyalo, hasomi Qur'ani, labda pengine havuti tasbihi, lakini nikae tu ndani ya msikiti, kwa sababu viungo vyake vimefanya nini? Vimezoea kuketi msikitini. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman, mukimuona mtu ana mazoea ya kuketi msikitini, viungo vyake vishazoea kuketi masjid, basi usiulize ana imani ama hana, toa ushahidi, sema mimi nashuhudilia kwamba yule mtu ana imani yule. Kwa nini umetoa ushahidi huo? Kwa sababu viungo vyake vimezoea, kila mara yuaketi wapi? Msikitini. Na Mtume ametumia neno ya'tad, yuwa zoea, ndiyo mazoea yake yeye kuketi msikitini. Haya, muangalie ambaye hana mazoea hayo, muangalie atakuwa hapo nje kutakimiwa hapa, maspika yote yamuelekea, na baada hapo atashika njia huyo, wala haoni haya kupita sehemu mbele za Waislamu wapishana nao, Waislamu waenda masjid, yeye apiga kona au kimbia nini huo msikiti, kwa sababu hajavizoesha viungo vyake hivyo. Hujazoesha kuingia msikitini viungo vyako wewe.
Viungo vyake mtu amevizoesha kuketi sehemu zingine na kuenda sehemu zingine, si msikitini. Na hata akiingia, basi mko hapa nje ya msikiti kwa kimia pia niondoke, hebu ngoja niingie. Lakini usasalim basi aswalishe mbio mbio, sianze kusoma Yasin. Kwa hiyo hata akiingia, salamu ikipigwa sekunde tatu nyingi, huyo ashafanya nini? Shakimbia. Hata wakati wa kuleta subhanallah mara 33 hakuna, alhamdulillah Allahu akbar 33 33 hakuna, kwa sababu yeye hana mazoea. Ni kama ndani ya msikiti kumewekwa miba, misumari, vijembe ya mdungadunga ya mkatakata. Kwa hiyo amevumilia. Sasa si salamu ishapigwa, siwezi tena kuvumilia mimi, subra yangu imfika mwisho. Huyo atoka baruti. Wakimbilia nini? Wakimbilia kitu gani? Viungo ukivizoesha jambo lolote la kheri, viungo vile vyafanya nini? Vyazoea. Mikono hii mikono ukizoesha kila wakati washika mashafu, hii mikono wallahi itazoea. Ukiingia msikitini wewe mwenyewe wajikuta tu mikono yako imeketi haina kazi, waelekea kutafuta msahafu uko wapi? Kwa sababu umeizoesha kwamba ukiingia msikitini huwa paka ushike nini? Msahafu. Itazoea mikono yako miwili. Ukizoesha kutoa itazoea hii mikono itazoea. Yule bwana mmoja katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameandika shairi za biati kadhaa. Katika jumla ya maneno akasema, huwa al-bahr, anamsifu Mtume. Mtume katika jinsi alivyokuwa akitoa waweza kumfananisha na bahari. Bahari, min ayi nawahi ataitahu falujjatuhu alma'rufu waljudu sahiluhu. Anasema mawimbi, bahari si ina mawimbi, basi mawimbi Mtume tukisema mfano wake ni kama bahari katika kutoa, basi mawimbi ni kuamrisha mema, ufuo ni kule ndio ule utoaji, ule utoaji ndio ufuo, waljudu sahilu. Anasema tarahu, utamwona Mtume, idha majitahu mutahallila, ukimjilia Mtume utamwona yafurahika. Mtume anafuraha kabisa ukimfuata. Kaannaka tu'tihi alladhi anta sa'iluhu, kana kwamba wewe ukimwendea Mtume wampa kile ambacho utamuomba. Hebu chukua mfano wa bahari. Ukienda baharini, bahari si itakupa samaki ukivua? Huwa umeipa kitu ndio ikakupa samaki, ama haukuipa chochote lakini bahari imekupa samaki? Haukuipatia kitu lakini bahari imekupa samaki. Hauwezi kwenda baharini ikukatae ikwambie tia kitu tukupe kitu, hutii kitu sahau kitu. Anasema huo ndo Mtume. Mtume ukimwendea ana raha, kana kwamba ukifika utamwambia Rasulullah, chukua hizi, ana mimi basi nipe, kana kwamba wampa na yeye atakupa, kumbe humpi kitu. Yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndo ambaye atakupatia. Anasema taawada basta alkaf, Mtume amejizoesha kukunjua hichi, amejizoesha, ndio yale mazoea ya viungo amejizoesha Mtume. Kinachoingia mfukoni Mtume amezoea kufanya hivi, kukipeana manake Mtume amezoea kutoa. Taawada basta alkafi, amejizoesha kukunjua kiganja chake, hata lawannahu, kiasi cha kwamba lau yeye Mtume arada nqibada, ametaka kuuzuia mkono siku moja, badala ya kufanya hivi atoe, akataka kufanya hivi azuie. Anasema huyu bwana, lam tuti'hu anamilu, vidole havitomtii Mtume, vitakataa, vitamwambia Rasulullah, la, sisi tushazoea bwana, sisi viungo ukituzoesha tufanya nini? Twazoea. Na wewe ushatuzoesha kufanya hivi, leo wataka kuturegesha tusitoe? Tobakia hivi hivi sisi, toa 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 toa. Viungo anasema vitakataa, Kwa sababu viungo vya mtumi, mkono wa mtumi umezoea kufunguka namna hii utoe. Siku akitaka kuufunga stoe, vidole vitakataa kufungika, vitamwambia endelea kutoa. Mazoea. Anamaliza maneno anasema, falau lam yakun fi kaffihi ghairu ruhihi, lau kwenye kiganja cha mtume hakuna kitu chingine ila roho yake yeye mtume. Hapa ameweka roho yake, ameshika hivi, anasema lajada biha. Anayekuja kumwambia mtume, ya Rasulullah, nipe roho yako. Anasema kwa namna mtume alivyozoea kukunjua hiyo roho pia angemwambia ichukue. Lajada biha, mtume hangejali, angelimpa, kwa sababu kukunja mtume hawezi. Mkono umezoea kukunjuka hunu, na haya utayapata kwenye sira ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ilikuwa akitoa mpaka makabila kwa makabila ya Kislimu, wengine wakiambiana, ha jamaa, twendeni tukaslimu kwa Muhammad, fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha alfaqa, Muhammad yuatoa haogopi ufukara. Kuna watu walislimu kwa sababu kupewa tu na mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule mmoja alimfuata mtume akamwambia, nipe mali ambayo Mungu amekupa utupe. Mtume akatoa akampa, akamwambia ongeza. Mtume akatoa akampa, ongeza, akampa, ongeza. Mtume akamwambia kwisha, unazo bwana, umepewa na Mungu, utupe, usizuie, ongeza. Mtume akamwambia kwisha, sina. Baadhi ya wenzake wakaja wakanyakua kilemba cha mtume na wakambana mpaka shingo yake ikatoa alama. Hadithi iko Riyadhus Salihin. Wakambana mtume mpaka wakamsongeza kwenye mti wenye miba, tupe, Mungu amekupa wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya, akamwambia, muona huu mti, hiyo miba iliyoko hiyo, lau hiyo miba ni mali na hiyo mali yangu, ngeliwapa yote, mimi nisibakie na hata mwiba mmoja, yote mingeliwapa, wala sijali wala sina wasiwasi. Mtu akitoka hapo enda kuambia, haya jamaa, Muhammad bwana, mashallah, twendeni. Mtumi alipeana katika baadhi ya vita ngamia kwa namna ya ajabu. Wewe chukua ngamia 100, wewe chukua ngamia 50, wewe chukua ngamia 20. Mpaka baadhi ya masahaba wakawa wazungumza kando kando, tumepigana sisi, mali za pewa watu wengine, kwa namna mtume alivyokuwa mtoaji. Wa idha sakhauta balaghta biljudi almada wa fa'alta ma la taf'alu al-anwa'u. Katika Shuara anasema ukitoa wewe Mtume Muhammad, watoa ile ya mwisho na unafikia daraja ambayo watoaji hawajaifikia. Sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo mtume ameuzoesha mkono kutoa. Lau hapa pana roho yake, anasema lajada biha, hata hiyo roho angelitoa mtume. Kisha akamaliza kwa kusema falyattaqillaha sailu, basi ambaye yuenda kumwomba mtume amche Mungu. Mtume hazuii. Ukifika ukimwomba mtume atakupa. Mtume siku hiyo ameletewa nguo na ana haja nayo, ya Rasulullah, nakuletea zawadi kanzu hii. Mtume ameishika na yuaihitajia. Kuna sahaba hapo hapo akamwambia Rasulullah, nipe mimi, mimi naitaka. Mtume akamwambia chukua. Mpaka masahaba wenzake baada ya hapo wakawa mlaumu, wamwambia wewe umejua mtume yuaitaka ile kanzu, kisha ukamwambia hivyo hivyo akupe, na wajua mtume hawezi kukataza, wajua mtume hazuii, ndio ukamwambia kusudi akupe na ilhali wajua yuaitaka. Kama vile wanamlaumu, bwana, ungewacha bwana mtume akavaa yeye, wewe wajua mtume yuataka, umempatiliza kwa kuwa wajua hakatai. Yule kaambia, jamaa, mimi sikumuomba mtume kwa nia mbaya, mimi nilikuwa nataka siku nikifa kafani yangu sanda yangu iwe ni hii kanzu niliyoipokea kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi najua yuaitaka, lakini nilikuwa nataka tu iwe sanda yangu nikifa. Ikaa anajitetea, lakini angalia hicho kipimo, kanzu yuaitaka, lakini ameombwa na akafanya nini? Akaipeana. Mimi na wewe tungelisema, si ndio hivyo? Yenyewe ni hini hini moja, ngoja basi nivae mara mbili, ngoja nitoe upya alafu ndio nikupatie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amevizoesha viungo kutoa. Kwa hiyo viungo ukivizoesha kitu vitafanya nini? Tazoea. Ulimi uno ukiuzoesha kuzungumza maneno ya kheri utazungumza tu, ukiuzoesha maneno ya shari utazungumza tu.
Kuna watu wamejizoesha ulimi wao, baada ya sekunde kadhaa yuasema neno fulani la kipuuzi, neno la kijinga halina maana, yualisema. Amezoesha tu ulimi, pengine kila baada ya muda yuasonya ovyo ovyo, basi mdomo umezoea hata bila sababu. Aizekaa yualala usingizini na akafanya nini? Akasonya. Ukizoesha viungo vazoea. Ndio ile shairi akaandika, awid lisanak, awid lisanaka qawla alhaqqi tahdha bihi. Uzoeshe ulimi wako kuongea ukweli, utapanda daraja. Uzoeshe, kwa sababu ukizoeshwa wazoea. Inna lisana lima awadta mu'tadu, ulimi vile unavyouzoesha nao huwa wafanya nini? Wazoea. Kwa hiyo tuvizoezesheni hivi viungo tulivyopewa na Mwenyezi Mungu mambo ya kheri. Ndugu yangu, ndugu zangu, nafikiri hapa wakati wa adhana umefika, lakini tukamilishe haya maudhui yetu. Tukiadhini nafikiri kutakimiwa kabisa, tutaswali inshallah. Tumalize kwa swali moja. Viungo vyako umevizoezesha nini? Mi viungo vyangu mmevizoesha nini? Na wewe viungo vyako umevizoezesha nini? Au kwa ujumla viungo vyetu vimezoea nini? Macho yako kwa unavyofahamu wewe, nini yamezoea haya? Yamezoea kitu gani? Fikra zako zimezoea nini? Fikra zako, mikono yako na miguu, nini zimezoea? Miongoni mwa sababu za kutuona sisi waumini Ramadhani ikiingia hatufiki Ramadhani ya 10 ni kwa sababu viungo vyetu havijazoea. Viungo vyetu havijafanya nini? Katika ile Ramadhani ndio walazimisha ulimi wako uzoee Qur'an. Katika hiyo Ramadhani walazimisha mwili wako uzoee kuswali tarawih. Hiyo Ramadhani walazimisha vidole hivi kuvuta tasbih. Hiyo Ramadhani walazimisha akili mfikirie Mungu. Hiyo Ramadhani walazimisha ulimi usome Qur'an. Utashindwa. Hivyo atakavyozoeshe mapema. Tasbih ukishika na vidole, wallahi kama hujazoea, Mungu akuwezeshe inshallah, lakini utapata tabu, na sana sana utaivuta usubuhi, utaivuta nusu saa, utaivaa shingoni. Utaivaa wapi? Shingoni. Kwa sababu wewe tangu zamani shingo ndio uliozoesha mkufu. Sasa Ramadhani wapata tabu, watafuta mkufu huna, kilichobakia shingo imezoea. Hivi viungo vya zoea, shingo imezoea mkufu, badala ya mkufu vaa tasbihi. Hatusemi kuvaa tasbihi shingoni makosa, lakini twazungumzia hapo sipo mahali pake. Mahali pa tasbihi ni wapi? Mkononi, uvute ili uwe utaweza kila wakati una mkononi, ni ujizoeshe mpaka vidole vizoe. Mwanachuoni wetu Al-Allamatu Rahil As-Sayyid Muhammad ibn Sharif Said al-Bidh, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa amevizoesha vidole vyake kuvuta tasbih. Kwa na tasbih yake maarufu tukizijua sampuli za tasbih zake, unazivuta namna hii za kuhesabu kwa namba. Kidole cha gumba kinakwenda hivi katika ile kuvuta ile tasbih. Natumai hata mimi pia nimefuata sunna ya mwalimu wangu. Pengine tuonyeshe mfano tasbih kama hizi. Kama hizi alikuwa ana ada huwa akivuta namna hii. Kwa hiyo kile kidole huwa kinakwenda hivi, tasbih ya kujihesabu namba, mpaka katika maradhi yake amelazwa mahospitalini, lakini kwa sababu vidole vimezoea, hichi cha gumba kilikuwa kikienda hivi na hakuna tasbiha hapo, kikienda hivi, yani kimezoea kuvuta ile nini ile tasbih, kimezoea kuvuta. Kwa hiyo hata kama ile tasbih haiko mkononi, kile kidole kimefanya nini? Kimezoea. Na ndiyo maana hizi simu zetu, kwa kuwa tumezoea kila mara tunazo namna hii kwenye macho na vidole viko hivi, tunapeleka juu na chini, tumezoea hiyo, si ndio hivyo? Ramadhan usipokuwa macho Qur'an hutosoma, badala yake utakuwa kwenye simu kila wakati uko namna hii.
Wapeleka ukiregesha, wapeleka ukiregesha. Ndivyo ulivyojizoesha, kwa sababu macho yako hayajazoea kutizama mashaf, bali yamezoea kutizama nini? Simu. Kwa hiyo uko tayari umalize masaa 5 6 yakikauntiwa ya siku nzima uyatumie kutizama simu, lakini hauko tayari kumaliza nusu saa kutizama kitabu Allah subhanahu, kutizama mashaf, hauko tayari. Na hata ukaushika msahafu, umeketi msikitini kipembeni na msahafu wako, utaukunja namna hii, utatia kidole katikati, utaushika, kisha simu itakuwa iko pale, wai nini, waendelee. Hicho ndicho ulichozoea hicho. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, maudhui yetu ya leo tumeapa jina tukayaita viungo na mazoea, kwa sababu viungo vyetu vyataka kuzoeshwa. Viungo vyataka kuzoeshwa, kuzoeshwa, kuzoeshwa mambo ya kheri. Jizoeshe kusujudu, jizoeshe kurukuu, jizoeshe kuswali, jizoeshe kusoma Qur'an, jizoeshe kuangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu, utazoea. Lakini vinginevyo, ikiwa mikono yako umeizoesha kushika vya haramu, Ramadhan haitomalizika, itakuwa mikono ya washa, utakwenda ukashika. Ikiwa umeizoesha tupu yako kuipeleka kwenye haramu, basi Ramadhan utaiona nyingi wewe. Mimi Ramadhani yote ini ziko siku ima ukose kufunga ama uende ukaaswi, sababu tupu ulikuwa umezoesha namna hiyo. Ukiwa utazoesha tumbo lako kutia mambo ya haram, basi hutojali katika Ramadhani wala nini wanwa nini. Wewe utakachokuwa wajali ni ndani ya tumbo utie kitu. Ndugu zangu Waislamu, viungo ni amana. Viungo ni nini? Ni amana. Twatakikaniwa tuihifadhi amana hii. Mwenyezi Mungu kutupatia mimi na wewe macho haya, kutupa ndimi hizi, miguu na mikono, sio bure, sio bure kabisa. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'an, ayahsabul insanu an yutraka suda, wadhania utaachwa hivi wewe? La, utakwenda kuulizwa. Na hivi viungo ukivitumia vibaya vitakwenda kukutolea ushahidi mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ipo siku itakwenda kushuhudulia ndimi, ulimi utatoa ushahidi, vile vile mikono, vile vile miguu itatamka kwenda kusema ulifanya nini, ulisema nini, ulishika nini. Ikiwa ulivitumia vizuri vitaongea mazuri, kama umevizoesha kheri vitakutetea, na kama umevizoesha shari, ndio pale waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watu wataiambia ngozi, wewe ngozi, mbona unitolea mimi ushahidi wewe? Huoni kuwa mimi hapa nikiadhibiwa wewe utachomeka? Ngozi itasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alotutamsha Mungu, si mimi hapa. Mimi mwenyewe pia kuongea staki, lakini leo si hiari yangu, Mwenyezi Mungu ndo alonitamsha. Huu ndio ujumbe wetu ndugu zangu Waislamu ambao tumependa leo tuje nao hapa Masjidul Fathi kwa ndugu yetu Ustadh Salim. Tuhifadhini viungo vyetu, tuvizoezesheni mambo ya kheri. Inshallah hii Ramadhan iwe kwetu ni sababu ya viungo vyetu kuzoea mambo ya kheri, kuzoea mambo mazuri, kuzoea mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu viungo vikizoea kheri, atakayeokoka ni wewe. Viungo visipozoea kheri, atakayedhurika ni wewe. Hawa tunaowaona wanaotumia viungo vyao vibaya, wanaotumia katika mambo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu, wasikughuri wale. Usimwangalie ukatamani, usimwangalie ukaona ah, mimi napitwa. Chana naye. We miguu yako tembea kuja msikitini, mikono yako shika msahafu, ulimi wako soma, macho yako tizama kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yakimalizika hayo, tembea kwenda ukatafute halali, rudi nyumbani, msujudie. Wewe jizoeshe hivi. Wao wenye dunia waache na dunia yao, hisabu yao ipo, watakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tuliwapa viungo, mulivitumia namna gani? Kwa ajili hiyo ndugu zangu, insha Allah mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.